Almaarufu kama Rose Saluni. Niko na mume wangu anaitwa Ali Masawe. Kwa furaha sana tumeongozana pia na wazazi wetu, lakini tulipenda pia kushiriki chakula cha jioni na hawa watoto. Kwa hiyo tumshukuru Mungu.
Dini iliyo safi ni ya kutembelea watoto yatima na wajane na kujiepusha na mawaa.
Sister Rosie, what I wonder you are. I love you so, so nice, Sister Rosie. Sister Rosie, what I wonder you are.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Moja kati ya taarifa tuliyokuletea ni ile video ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha bibi harusi hapa ambaye bado hajapoa na bwana harusi wakiwa wanalisha chakula na kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Sio kitu kibaya na sio kitu kipya, ni kitu ambacho kimezoeleka, lakini tofauti ni kwamba hawa wametoa katika siku ambayo ina mambo mengi, kwa maana siku ambayo kwao ni siku ya sherehe ambayo labda wangeenda kupiga picha mahali, labda walikuwa wanakimbizana kwenda ukumbini. Ilikuwaje wao wakaona kwamba ndo siku sahihi ya wao kwenda katika kituo cha watoto yatima na kutoa zawadi na misaada ile? Niko na Bi Gladness ambaye yeye ni bibi harusi mpya mjini. Atatueleza wazo hilo lilitokea wapi na ilikuwaje wakafanya kile ambacho tumekiona kwenye hizo video ambazo hata wewe labda huenda umeziona. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Hongera.
Asante, asante sana.
Na Mister, mlichukua muda gani kuandaa harusi yenu na ndoa yenu ikafanikiwa kufungwa?
Miezi minne.
Miezi minne. Hiyo ikiwa ni maandalizi tu ya harusi ukiacha kufahamiana.
Ndio. Ukiacha kufahamiana ni maandalizi tu ya harusi.
Okay.
Kufahamiana tulifahamiana miaka mitatu iliyopita.
Okay.
Ndio.
Na ratiba ya siku ya harusi ambayo tunaiona ilikuwaje mkapitia pale? Ilikuwa ni makubaliano yenu wote wawili au ilikuwa ni mapendekezo ya mmoja kati yenu?
Yalikuwa ni mapendekezo ya mmoja ambaye ni mimi, lakini pia nilivyomshirikisha siku mbili kabla aliridhika.
Sasa siku ile ilikuwaje? Na ratiba mlizipangaje ili yote yawezekane? Muende mkapige picha, muende mkatembelee kituo cha watoto yatima, muende mkanunue zawadi na muwapelekee. Ilikuwaje ratiba?
Yaani baada ya kumaliza send off, sisi send off yetu tulifanya siku ya Jumamosi ya tarehe 5. Kwa hiyo nilivyomshirikisha lile siku mbili kabla alivyoafiki, nilimuomba mimi badala ya ratiba ya kwenda kwenye picha, ile gharama ambayo ni ya kwenda kupiga picha, sijui mnalipa laki tatu, laki nne kwa ajili ya picha, nikamuomba zile hela, mimi naomba nisiende kwenye picha, nitaongezea na pesa zangu ambazo ni kama sadaka ya fungu la kumi, ili niweze kushiriki na wale watoto chakula, kwa sababu nilitamani wawe ukumbini, lakini kwa sababu ambazo hazizuiliki au haiwezekani, maana niliomba pale kwenye kituo wakaniambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi nikaomba tutashiriki nao chakula pamoja na vinywaji kama tunavyoenda kushiriki watu wengine ukumbini.
Kwa hiyo siku ile kile chakula ambacho tunaona pale wanagaiwa wale watoto ni maandalizi ambayo labda wangekuwa ukumbini wangekula kile chakula mkaamua muwapelekee pale kituoni.
Ndiyo.
Umeanza kuwahudumia na kuwajali kwa maana ya kutembelea vituo vya watoto yatima kwa muda gani, na labda wakati unaenda hii ilikuwa ni special kuliko siku nyingine, ulijiandaaje labda tofauti na zingine?
Imekuwa ni hulka yangu zaidi ya miaka 6 iliyopita, na nina sababu za msingi, maana mimi ni Mkristo Mlutheri. Kwa hiyo mara nyingi sana naguswa nikiona wale watoto hawana wazazi. Robo tatu ya sadaka yangu ya fungu la kumi huwa napenda kupeleka kwa wale watoto. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Ila kwenye hili niliwahi kumwahidi Mungu, siku Mungu akinipa mume ni lazima nitashiriki na watoto yatima ambao watakuwa karibu na mimi, nikimaanisha kwenye wilaya ambayo nitafungia harusi. Kwa hiyo basi Mungu akajalia ikawa, nikaona ni vyema nitekeleze ile ahadi.
Kwa nini ahadi yako moja kwa moja ilikuwa kwa watoto na sio walemavu au makundi ya watu wenye uhitaji labda wagonjwa?
Na nikwambie tu kwa kifupi, mimi nimewahi kufanya kazi za ndani kama house girl. Kipindi kile nikiwa ninafanya kazi ya house girl, bosi wangu wa kike kwa bahati mbaya alifariki. Kwa hiyo bosi wangu alipotokea amefariki, ile familia walipendekeza nibaki pale nikiwa naendelea kulea wale watoto. Lakini pia mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa na almost miaka 17.
Okay.
Nilipitia mambo magumu mengi ambayo kwa kweli nikikumbuka yananiumiza. Kwa hiyo sipendi kuona watoto yatima wakiteseka, ni vile uwezo wa kuwalea sina. Kwa ahadi yangu kubwa kwenye maisha, hata Mungu anapokuja kunijalia wanangu, anijalie umri mrefu, watoto wangu wasibaki hawana mama. Hilo ndo lilipelekea pia nisikie furaha siku ya harusi yangu, nishiriki na wale watoto.
Labda kuna historia yoyote inakuhusisha wewe, wewe ulikuwa yatima au ni nini?
Hapana, lakini pia nilifiwa na babangu miaka 4 iliyopita.
Pole sana.
Asante. Nilibaki na mama, lakini pia kumpoteza baba iliniumiza sana, maana alikuwa ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. Niseme ni kama nilibaki yatima, japo nilikuwa nina mama.
Pole sana. Tukirudi kwenye siku ya tukio, kiasi kikubwa kilichotuleta ni namna ambavyo ulifika pale kituoni na kutoa misaada na kile ulichokitoa. Ulivyokuwa unatazama wale watoto wakati wewe ni siku yako ya furaha, labda wengine walikuwa na huzuni pale, haikuwa inakuondoa kwenye mood ya kuendelea na shughuli yako?
Hapana, kwa sababu nilikuwa nimeweka nadhiri, haikuniondoa. Nilifurahi sana kama ulivyokuwa unaniona. Ndio.
Na kikubwa ambacho sasa pale wewe baada ya lile tukio ambacho kimebakia kama deni kwako kwa wao ni nini?
Nitaendelea kuwa nao karibu siku zote za uhai wangu, Mungu akinijalia. Nina utaratibu wa kila mwisho wa mwezi kupeleka chochote ninachokuwa nimepata kwenye kazi yangu kama fungu la 10. Na nadhani nitaendelea hivyo mpaka siku Mungu ataondoa uhai wangu.
Ndoa yenu imekuwa wa kwanza kuonyesha upendo mkubwa huo ambao labda wengine upendo huo huwa wanauonyesha katika siku nyingine tofauti na siku hiyo. Nataka watu wajifunze nini kupitia hilo?
Kwanza kabisa kumtegemea Mungu, kuomba uzima na uhai japo kifo hakiepukiki. Lakini pia pale tunapokuwa tuna kidogo tunachopata sisi ambaye Mungu ametupendelea kuwa hai, tushiriki kusaidia wale watoto, kwa sababu nadhani hawakupenda kuwa yatima.
Pole sana. Na kwa sababu pia sisi ni sehemu ya jamii, waonyeshe watu, waambie watu kwamba kilikuwa ni kituo gani na watu wanawezaje kufika hapo au sehemu yoyote na kuchangia chochote ambacho wanacho kwa watoto wa namna hiyo.
Ni wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Kituo kinaitwa Kao la Amani, ambao pia wana shule na mmiliki wake anaitwa Mr. Tukai.
Tupitishe kidogo sasa, baada ya kutoka pale, je, shughuli ziliendelea ukumbini au ndo ikawa imeishia hivyo?
Hapana, shughuli ziliendelea baada ya kumaliza kushiriki chakula, vinywaji na watoto. Tulielekea ukumbini kama kawaida, tukaenda kuendelea na shughuli. Ndio.
Asante sana Gladness kwa kukubali mahojiano haya, kwa sababu tulikutafuta baada ya kuona ile video iliyo trend mtandaoni kwa namna ambavyo mlishiriki pamoja, na kwa Tanzania inaweza kuwa mliweka historia. Tuwapongeze sana wewe na Mr.
Asante sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Wali Masawe.
Hii ndio Global TV, kila update yenye uhitaji wa kufuatilia huwa tunaifuatilia. Tuwapongeze sana Mr. and Mrs. Ali Masawe, ametufundisha namna nzuri ya kugawana furaha. Kumbe unaweza usimgaie mtu kitu ukamgaia furaha ulionayo. Je, wewe utafanya nini siku ukiwa na furaha sana kwa jamii inayokuzunguka?
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.